Gani?
Bra, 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 mabingwa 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 mara 28, tunatikisika, tunatikisika, tunatikisa dunia. Kwa hiyo nimekwambia unatikisa dunia.
Ndio.
Unajua yale matangazo ya juzi yale, kumbe mimi nilikuwa sijui bwana.
Waambie, waambie.
Matangazo yale yalikuwa yanaruka kwenye chombo cha habari cha ulimwenguni BBC, kama unavyojua BBC. Ulimwenguni mzima kote lazima isikike huko. Sasa bwana, mimi nilivyoamini kwamba yalikuwa yanasikika mpaka duniani kote.
Sana sana.
Kumbe Putin kumbe alikuwa anaangalia mbashara kabisa. Sasa yule Putin alijua labda ni New York City kule Marekani kule.
Sana sana.
Sasa ikabidi apige kwa rais wa Marekani pale. Akamwambia bwana, hapo Marekani leo kuna jambo gani? Akamwambia mimi kwangu bwana hakuna jambo lolote, mimi niko ndani ya ikulu sasa hivi naendelea na mambo ya serikali bwana. Akamwambia mbona watu wengi? Akamwambia bwana, mambo nimesikia wananchi bwana Tanzania wana jambo lao huko wanabeba golden tenifu. Akamwambia golden tenifu ndio nini? Akamwambia nasikia mizahabu tupo wanabeba kombe bwana. Akamwambia sasa bwana, mimi ili niwasiliane na watu wa kule na wapataje? Akamwambia bwana, ingia kwenye mtandao wa Tanzania unaitwa www.tanzania.tanzania.
Sana sana sana. Kweli kweli.
Ukiingia kule unaweza kukutana na rais wa nchi ile. Ikabidi aingie katika mtandao ule, ndio akakutana na Mama Samia. Akamwambia Mama Samia, nasikia wapo airport wamefula watu Dar es Salaam haionekani. Mimi nilijua ni New York City hapo. Akamwambia mimi mwenyewe nipo Shinyanga na mambo ya serikali hapo. Sasa ingia kwa engineer Hersi, huyu ndo ambaye ni mambo ya GSM hayo. Hao ndo wana jambo lao huko. Ikabidi aingie kwa GSM, akamwambia baba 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 we baba.
Ye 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 ye.
Akamwambia hivi hiyo ni New York? Akamwambia hii ni Tanzania. Akamwambia mbona watu wengi? Anakwambia mimi mwenyewe huku Ulaya nimeona watu wamebeba makombe lakini sijawahi kuona mapokezi kama hayo. Yani mnapiga gwaridi la kufa mtu. Akamwambia bwana, sisi wananchi tuna jambo letu, na kama nilivyokueleza Tanzania nani Yanga ina watu kama wote. Kwa leo hii tumeifanya Dar es Salaam kuwa New York City. Akamwambia bwana, kuanzia sasa hivi hiyo sio Tanzania, kuona mimi kama Putin rais wa ulimwengu, hiyo sasa hivi sio Tanzania, hiyo ni New York part 2.
Sana sana.
Kwa Tanzania sasa hivi hii inaitwa New York part 2, na aloileta New York part 2 ni Yanga, aloileta New York part 2 ni mashabiki wa Yanga.
Part 2. Kweli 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 kweli.
Bwana mzee Utopolo, ngoja kwanza.
Baba, hatuna jambo letu sasa.
Mara baada ya kukabidhiwa Gold and Nif kama unavyoliita kombe lenu, Gold and Nif, ndio leo hii mnaenda kukabiliana na wa pili, kwamba chuma amekiona bwana, kilikuwa kaama kinarudi iko, kumbe shamla shamla zote zile mbwembwe zote kuna hatihati.
Madhahabu matupu mo.
Baada ya fainali za kombe la FA, wananchi mmeanza kuwa na mashaka, mmeingia baridi hivi, mmepoteza uhakika ule.
Ya.
Mwanzo mlikuwa na uhakika hivi, lakini sasa hivi zile tambo zote za sherehe naona mmezipiga chini kwa kuwa kama mambo 50-50 hivi.
Yaani nimehofia Coastal Union. Nimekwambia nikiangalia ile jezi ya Coastal Union na ile nembo walioiweka pale, maana Simba anatumia Simba mnyama, huyu Coastal Union anatumia sijui kiumbwa kile, kwa hao wote ni wanyama. Na nikiangalia jezi ya Coastal Union na Simba nyekundu, yani unaona hata kule Tanga mzunguko wa kwanza nilipoingia uwanjani kajua anacheza na lile Simba nikaligaragaza mbili pale. Unaona nimekuja Dar es Salaam wakasema tuwezi kutangaza ubingwa kwa Coastal Union, baba kaungana na Simba, baba nimemgaragaza hapa. Kwa huyu Coast hiyo tarehe 2 hafui dafu baba. Ukitaka muone Yanga mbaya baba mwekee kombe. Na ndio maana hata Simbilisi ukimwangalia hata ilivyomuingiza ingiza nusu finali baba alivyoenda kukutana kule na Yanga kule. Yanga alivyoona mimi nikimgaragaza huyu Simbilisi na ingia finali baba hatoki huyu. Unaona baba, kwa sababu tayari kombe lilishakuwa kwenye pua, bado kushushia kwenye mdomo tu. Na kuachaje wewe Simbilisi baba kidude kimoja baba dakika 7 tu baba rudisha rudisha mpaka leo kimenasa. Na ndio maana hata kule nani kule Mwanza nani alivyoenda kucheza na Mbeya kule, watu wamemning'iniza sio dakika ya 10 15, yani wale huwaga anajipigia dakika za mapema, wala hatakaje hata kumchelewesha baba. Na juzi hata ile kupigika ni sawa sawa, huwezi kwenda Mbeya leo, kesho kuna mechi alafu basi bora uende hata na ndege na kimbinyiko. Jamani, utoke hapa na kimbinyiko saa 6 mpaka ufike kule Mbeya leo jamani, kupigika ni halali yake. Alafu kitu kingine, yani wale walivyoona mapokezi ya Yanga wakawa na baki kuzubana angalia kwenye TV, kwa sababu tulipita mpaka pale kwenye klabu ya Simba pale tulikuta mashabiki babla mo mwenyewe kwenda Mbeya kule, wote hapo kwenye klabu ya Simba wanacheza miziki ya Simba pale, unaona pale. Sasa kata anaburudika pale na miziki ya Simba, goma linaendelea la bwana jela, baba asukile bwana. Akaambia sasa wewe muone unaburudika unaangalia mashabiki wa Yanga wa jela jela, baba we Simba akamtia kolokoloni.
Wa jela jela.
Sasa hivi sasa sijaelewa yupo bado yupo kwenye ile jela la nani la Mbeya, sijui karudishwa Keko, sijui Segerea, sijui uko, sielewi yuko wapi, lakini habari ya mjini asiyo hivi ni nyapala wa jela asukile.
Hapo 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 mzee Utopolo, mimi naomba wananchi kwa pamoja tumkaribishe Kocha ambaye ametangazwa kuja kuhudumu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Ai, mbavu zangu.
Ni watani zenu, ni wapinzani wenu wa jadi. Naomba tupate neno la ukaribisho kwa kocha kutoka Serbia mwenye raia pacha na Ureno.
Hivi kwanza kashatua kwanza. Jamani, alikuwepo Kishingo, wakamsifia, watu wakampigilia mbali. Akaja yule nani Kidevu, aliwafikisha mpaka robo final, wakampigilia mbali. Akaja huyu Chuck Norris, wakampigilia mbali. Wakamleta huyu Pablo, wakamsifia, wakasema amefundisha Real Madrid bwana we. Baada ya kupigwa chuma na Feitoto kule Mwanza, wanaambia umeme wa grade ya taifa, ubongo atakao ufanye kazi umetoka huku umehamia huku. Baba wakawa na timu wana kama mnavyoona sasa hivi akicheza na Ghana tunaambiwa wanakimbizana tu, wachezaji wanakimbia, wamepagaraganyika. Sasa huyu sijaelewa kama yule alofundisha Real Madrid, sasa huyu alomleta huyu, je, amefundisha timu gani baba? Na tunaomba posi siku anavyoteremka tukampokee. Alafu mimi ningeomba kitu kimoja.
Naenda kumpokea wananchi.
Ngoja. Tunaenda kumpokea. Ila mimi nikifika pale uwanjani pale uwanja ndege pale, itabidi niwaambie wana Simba pamoja na yule kocha kwamba yale mabega alokuja nayo, yale mabegi mengine itabidi wayabakize pale pale airport, kwa sababu baada ya mechi mbili tukimgaragaza hapa, maana ngao ya jamii tunafungua naye hapa. Baada ya kumpiga kile chuma cha Feitoto tena baba we, mabegi mengine atakuwa kule kule, kwa wasipate adhabu ya kubeba mabegi na kuleta huku yote. Kwa mengine yabakize pale pale uwanja ndege, ili siku tukimgaragaza hiyo kwenye ngao ya jamii, ili mabegi mengine hawa na mabegi machache anaondoka na briefcase kama anatoka benki vile, unaona ba. Lakini asibebe mabegi mengi, atapata tabu kuigiza kuyabeba. Mimi nimekwambia mna kocha mle babu mzee yule. Wewe bwana, kama wamemtimua wale waliotoka Real Madrid, huyu mwingine alofundisha Buza, Mbagala, Kariakoo, Mbezi, jamani wapi?
Bwana hapo maliza bwana.
Hamna shughuli mle.
Wa pili pale kwa clean sheet kwenye msimu huu. Kweli?
Kwani katupa bure, si tumetoa miela na sio mshele hadi kibwana mwenye. Mimi nimekwambia hivi, hatujachukua bure, tumewapa miela.
Nyie ndo mliowaharibu, mmejibebea vya kutosha pale.
Ukiwa una njaa kali lazima uje utafute mafadhili. Kwa hiyo yeye alikuwa hana hela, akaja yangu tumempa miela. Kwa hiyo tumebadilishana, tumebeba mchezaji, tumewapa hela. Kwa hiyo mimi leo nambomoa wachezaji nimesajili kwa pesa zangu. Yule wachezaji hawajaja bure bure, tumewapa pesa. Kwa hiyo mimi Mtibwa leo na ile miwa ile leo sitoishia kukata na panga tu, yani nachukua na mpaka kiberiti na tia shamba zima, yani mimiwa isiote tena. Aende huko.
Unachukua mnaweka waha.
Nakwambia leo tukiinama tukiinuka imo. Sasa hatuna jambo dogo, lazima afe leo.
Na bwana, kumekuwa na tambo tayari za wa pili kwamba chuma amekiona bwana kilikuwa kaama kinarudi iko, kumbe shamla shamla zote zile mbwembwe zote kuna hatihati baada ya fainali za kombe la FA, wananchi mmeanza kuwa na mashaka, mmeingia baridi hivi, mmepoteza uhakika ule.
Ya.
Mwanzo mlikuwa na
It's not a game, it's a rich thing.